Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, karibu sana kwenye trending story. Na by the way, GERE ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz ndo kitu ambacho unaweza kusema kwamba sasa hivi kinazungumziwa sana ama kimekuwa ni kitu kikubwa sana na ni miongoni mwa project ambazo zimetoka alafu zimeonekana kuweza kupokelewa kwa ukubwa sana. Inawezekana tofauti na vile ambavyo ilikuwa inategemewa na wenyewe ama ilivyotegemewa na mhusika, namzungumzia mrembo Tanasha Donna. Watu kibao ambao wameonekana kuweza kuvutiwa na kile ambacho kimeweza kufanyika kwenye GERE na namna ambavyo wamepania ama kwa namna ambavyo ulionekana wazi kuweza kupaniana. Miongoni mwa producers wa kongwe pia na producers wakali ambao wameonyesha kuweza kukubali kazi ambayo imeweza kufanyika. Huenda Tanasha Donna ama Diamond Platnumz akapata ofa kati yao mmojawapo akapata ofa kutoka kwa producers yao ama kutoka kwa baadhi ya watayarishaji wakubwa tu duniani akiwemo mtu mzima Swizz Beatz. Karibu sana join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambia asante, na stori zote zinakuwa zinakufikia ama tayari una ticket ya kuweza kufikiwa na stori zote ambazo zipo kwenye trend hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. GERE ndo talk of the town ambayo tunaizungumzia hapa ama ninaizungumzia kwa namna ambavyo imekuwa project kubwa sana ndani ya muda mfupi. Video imeachiwa na tayari imeshatazamwa na watazamaji zaidi ya 600,000 sasa hivi kupitia kwenye mtandao wa YouTube, na ipo kwenye vitu ambavyo vinatazamwa sana ama vitu ambavyo vimefuatiliwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Maana yake ni kwamba number 1 on trending, na tayari nimekwambia imetazamwa na watu zaidi ya 600,000 mpaka sasa hivi kwa upande wa Tanzania. Na jaribu pia kuweza kucheki kwa upande wa wenzetu ama kwa upande wa Kenya pia imekaaje ama ikoje kuhusiana na ngoma hii ambayo imetoka na kuweza kuonekana kama imeeleweka zaidi ama watu wamependa zaidi kwa namna ambavyo wameweza kushirikiana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa kwenye project ya pamoja ama kwenye kazi ya pamoja, alafu wametisha ama wameonekana kutisha zaidi kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Kenya iko namba 2 on trending kwa vitu ambavyo vinatazamwa sana kutokea pande za Kenya, na tayari imeshatazamwa na hawa watu zaidi ya 600,000 kama ambavyo nimekwambia. Kwa hiyo Kenya namba 2, alafu Tanzania namba 1, lakini nafikiri soon pia itakuwa namba 1 kwa pande za Kenya. Naizungumzia GERE, miongoni mwa producers wa kongwe na producer maarufu zaidi duniani. Namzungumzia mtu mzima Swizz Beatz ambaye ameonekana kuweza kudata ama amedatishwa na hiyo kazi ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz mpaka ilibidi aweze kucomment kwenye page ya mtu mzima Diamond Platnumz na akamwambia kwamba send me ASAP, yani akimwambia nitumie hiyo haraka iwezekanavyo kupitia kwenye comments ambazo watu walikuwa wakicomment. Swizz Beatz ni miongoni mwa watu ambao walicomment, na Diamond Platnumz akamwambia kwamba hiyo utaipokea muda si mfupi, yani nitaituma haraka kama ambavyo umeweza kusema. Kwa hiyo imeonyesha wazi namna gani ambavyo kazi imebamba ama kazi imekuwa nzuri na imepokelewa kwa ukubwa. Swizz Beatz amefanya kazi na wasanii wote ambao unawafahamu wakubwa wa Marekani na ni miongoni mwa producers ambao kazi zake zimekuwa zikipendwa ama zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo huenda kati ya Diamond Platnumz ama Tanasha Donna, kuna mmoja anaweza akapata offer maybe ya kuweza kutengenezewa beat na nini, unafahamu vile ambavyo inakuwa. Maanake ni kwamba mpaka Swizz ameomba kuweza kutumiwa, kuna kitu ambacho kina tofauti, ama amesikiliza sound na kuona kwamba kwenye Gere kuna kitu ambacho ni cha tofauti, labda kuna kitu ambacho anataka yeye kuweza kukifanya. Inawezekana labda anataka kudevelop zaidi ya kile ambacho amekifanya Lizer, kwa sababu Lizer ametisha sana, kwa maana beat ambavyo ameweza kuitengeneza beat fulani hivi ambavyo kila kitu kinasikika humo ndani. Utasikia kinanda, utasikia vitu vingine, utasikia kama kuna gitaa fulani hivi, lakini imebalance, yani kila kitu unasikia, mixing imefanyika vizuri na vitu vingine ambavyo ameweza kuvifanya Lizer. Na hapa Lizer alionyesha kwamba bado heshima yake iko pale pale kutokea WCB, kwa sababu ni producer ambaye yeye ndo mkubwa wa WCB. Kwa hiyo ameonyesha ukubwa wake, si kwamba ni mkali sana kuliko producers wengine, lakini inawezekana amefanya kitu kikubwa sana kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia kuweza kuona kwenye project hii ambayo imeweza kutoka. Kwa hiyo tutegemee chochote kutoka kwa mtu mzima Swizz Beatz ambaye anaweza maybe akafanya jambo kama itawezekana, kwa sababu ameonekana kuweza kuzimia ama kuweza kusurprise kile ambacho kimefanywa na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Zipo comments kwamba ngoma kama idea inafanana na kazi ya Wizkid Joro ambayo imetoka miezi 4 hivi imepita mpaka sasa hivi toka Wizkid alivyoachia hiyo kazi yake ambayo inafahamika kama Joro, na nimeona baadhi ya watu wakijaribu kuweza kufananisha na nimepata time ya kuweza kutazama hicho kitu ambacho kinazungumziwa ama hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa. Sioni kama kuna kama inakuja, yani naona kuna tofauti, labda sijui wanatazama kipi ama kitu gani ambacho wamekiona, na imekuwa ni kawaida Diamond akiachia ngoma watu wakijaribu kuweza kufananisha na kusema kwamba kazi hii idea yake inafanana labda na kazi fulani na nini, imekuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya Gere kutoka na yenyewe imefananishwa na Joro. Sasa sijui ndo Gere yenyewe ambayo wanaizungumzia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ambayo watu wameamua kwenda chimbo na kuweza kuleta hiyo kazi ya Wizkid ayo. Ila kazi ni nzuri, kazi ni kubwa, na nafikiri kwa namna ambavyo mwenendo wa Tanasha kama ataendelea hivi basi inawezekana akaja kuwa msanii mkubwa sana na akiongeza jitihada. Japokuwa Diamond Platnumz mwenyewe anasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana na yeye pia atampa support, ama alisema kwamba yeye atahakikisha anamsupport Tanasha Donna kuweza kuhakikisha kwamba kuna levels ama kuna sehemu ambayo anafikia kwenye kazi hii ama kwenye muziki wake ambao anaufanya. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri mengine makubwa ambayo yataendelea kuweza kufanyika. Kilichofanyika Jay-Z kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni kama Jay-Z na Beyonce hivi, baada ya kuachia ngoma yao ya kwanza ambayo waliitoa, na kumbukumbu zangu ziko vizuri, ilikuwa ni mwaka 2003 ndo kazi yao ya kwanza ambayo walishirikiana Jay-Z pamoja na Beyonce. Kwa hiyo ni kapo ambayo na yenyewe imeamua kuweza kufanya hicho kitu ama wameamua kuweza kufanya hicho kitu kwa mwaka huu 2020. Big up, na tusubirie sasa kuweza kuona pia respond ya Swizz Beatz, kipi ambacho atakifanya ama kuna jambo gani ambalo litafanyika. Nimejaribu kupitia pia baadhi ya comments, wengi wanaonekana kuweza kusifia kazi nzuri, wengi wanamwambia kaza buti hivyo, yani comments nyingi ni zile ni positive ambazo watu wameweza kucomment, hasa hasa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Tanasha Donna, kwa sababu nafikiri kuna asilimia kubwa sana ya mashabiki ambao anao Tanasha Donna inawezekana ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado ana kazi ya kuweza kuwatengeneza mashabiki ambao sasa watakuwa ni wa kwake. Pata time, nenda kaitazame Gere ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lizer Classic ndo producer na imetengenezwa Wasafi Records kama kawaida.
Video ameshuti director Kenny kutokea Zoom Extra. Kazi nzuri, video kubwa na vitu vingine ambavyo viko mle, sini za unyama sana ambazo zinaonekana mle ndani. Pata time, mimi nimeitazama, nimeona vitu vingi vizuri ambavyo vimefanyika, na sini ambayo imenivutia zaidi kwenye video ni ile sini ambayo Diamond Platnumz pale wakati Tanasha Donna ndo anaanza kuingia kwenye voice yake, alikuwa yuko kwenye gari ana drive, alafu anatakiwa aangalie kamera, alafu wakati huo huo pia ana drive. Kwa hiyo ni miongoni mwa sini ambayo nafikiri jamaa ametumia ubunifu ama ametumia akili sana kuweza kufanya kile, kwa sababu Diamond Platnumz yeye ndo dereva, alafu yeye mwenyewe anatakiwa ageuke kuangalia kamera na aendeshe gari iendelee, yani asisimame. Kwa hiyo unaweza kaenda kutazama unyama mwingine mwingi ambao unapatikana kwenye hiyo kazi, then utarudi hapa alafu utaacha comment yako ama utadondosha maoni yako kwa namna ambavyo pia umeweza kuitazama kazi. Una kingine ambacho ungependa kushare na mimi, huwezi kuandika public, sawa, unaweza kunicheki private. Natumia jina moja tu kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, jina moja tu ni Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima ukinicheki hapo ama tukichekiana kupitia kwenye hiyo hapo. Zaidi ya watu 600,000 tayari wameshaitazama video. Kwa Bongo number 1 trending, kwa Kenya namba 2 on trending. Da, sijui ni GERE sasa hii